Mwanamichezo ambaye unafuatilia chaneli yetu ya kimichezo Bongo Headlines, mimi naitwa Dickson George na hapa nipo uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini ambacho kinaendelea ni ile dabi ya Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Tunazungumzia dabi ya Kariakoo. Leo ndo tarehe 25 Juni. Leo ndo atajulikana nani alimkimbia mwenzie. Leo kitafahamika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wameshaanza kujitokeza kwa ajili ya kufuatilia mchezo huo ambao utachezwa majira ya saa 11, na kikubwa watu walikuwa na hofu bado kama Simba atakuja ama hatakuja, lakini kupitia kwenye peji yao ya Instagram wameshaposti na kusema kwamba last match ni mchezo wao dhidi ya Young Africans, hivyo watakuja hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuminyana na watani wao Young Africans. Mashabiki wako hapa, tutazungumza nao wenyewe wana yapi ya kusema kuelekea kwenye mchezo huo, tutajumuika nao. Mambo vipi?
Safi kaka.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mnyama ubaya bwana, leo anatoka mtu
Yeah. Ubwela. Yaani mimi siwezi kusema sana. Lakini nadhani kunifunga kwa mara nyingine inakuwa so kweli.
mara ya tano mfululizo akiendelea anatamba, lakini
Tano. So kweli. Atambe kwa sababu yani kutamba anatamba kwa sababu alikopita. Ila so kwangu tena.
wanakusikia, kwani wanasemaje?
Sisi tunaua watu. Tunaua leo.
Mnyama afe tena?
Anakufa.
Kwa nini afe?
Tunamkanyaga chini hapa. Yaani tunachukua tunamweka chini anakanyagwa.
Mnachojiamini Young Africans ni nini?
Hatuchezi na Simba, sisi tunacheza Dodoma Jiji iliyochangamka. Tunapiga mwendo wa tano tu. Zile zile hazibadiliki. Anakufa huyo.
Na wewe unasemaje?
Navua jezi.
Bwana, kwanza huyu mwenyewe mwangalie hata kuongea kwake.
Kuongea naogopa.
Kwanza kabisa hajiamini. Cha kwanza kabisa. Ndio maana hata viongozi wao walikuwa hawataki waje humu. Walikuwa wanajua kabisa watatoka wanalia. Wamewaficha ficha saa 6 na dakika ngapi ndo wametoa kwamba taarifa kwamba mechi ipo. Kwa maana hiyo hata viongozi wenyewe walikuwa hawajiamini. Hawajiamini na mechi. Yaani kama wamefanya kulazimishwa tu, nendeni nendeni. Huyo Mangungu huyo ndo atakuwa akawatuma. Kaambia jamani nendeni ili tu mama ndo katuambia twende tukakipige. Umeona? Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo Yanga natangaza natangaza natangaza, lakini wao kimya. Lakini ile mechi ya tarehe 15 iliyoahirishwa walikuwa kimbelembele wao, utafikiri ndo mechi yao. Haya, hii ya tarehe 25 mbona walikuwa kimya? Kwa maana hiyo walikuwa wanasubiria kwamba hiyo mechi ipangwe tarehe, sawa? Wameingia baada ya kusikia kwamba mechi imepangwa tarehe 25, wakaingia ubaridi. Wa mnyama akageuka kuwa paka.
Umegeuka kuwa anakusikia, anasemaje?
Paka. Yaani unachezesha tu kama
Umegeuka kuwa paka.
Mimi sawa, yeye anasema hivyo ila mi kinyonge,
Mbona kinyonge ndugu yangu?
Mnyonge lazima uwepo.
lakini siwezi nikawa kwamba yeye awe juu na mimi niwe juu. Mimi najua ninachokifanya. Ndio maana nimeamua kuingia.
Hii dakika za mwisho kusema kwamba mnakuja, hii inamaanisha nini?
Dakika za mwisho ya kwamba mi nimeona kwamba labda nisipokuja ina maana yeye atakuwa yani atanidharau. Ili labda asinidharau nimeamua nifike ili tujue yeye na mimi nani ambaye ataendelea kuwa.
Mwali lakini yupo hapo ndugu yangu. Mwali atakuwepo, anaondoka.
Napenda kujitambulisha kwanza. Naitwa Paulo James Mshua wa Machimbo. Kijana wangu hapa anaongea kwa masikitiko, namuonea huruma. Lakini pia naomba leo mashabiki wa Simba wote nchi nzima, tunaenda kesho kuomboleza pale Msimbazi asubuhi, baada ya kunywa supu Jangwani, tutaenda Msimbazi asubuhi kwa ajili ya misiba. Sasa leo tulipoishia tuna goli 8 ambazo tumewafunga wao. Sasa basi tulipoishia kwenye 8 tunaendeleza. Leo tunafunga 5-0 kwa sababu leo ni siku ya Jumatano. Sawa, tukifunga 5-0 leo basi mdomo wote uishe. Usajili wao ni mbovu. Sawa? Cha kwanza usajili wao ni mbovu. Ili wajue kama ni mbovu, walikuwa wanakutana na timu ambazo ni kama under 20. Kwangu mimi under 20 ni vijana. Sasa leo baba lao mkuu, mimi niko hapa leo. Tujiandae kwa ajili ya kuwatoa vizuri mashabiki wa Simba hapa, kuwapeleka nyumbani, kwa sababu tunajua kabisa jioni watakuwa wamelemewa na majonzi, vibweka, vilio vipo Msimbazi leo.
Sasa basi cha kufanya, ndio maana hata viongozi wao wamekuja kuposti mechi kwamba watakuwepo saa 6 mchana, wakijua kwamba wakishakuja wengi, wakizimia humo ndani leo, nani atawabeba? Tukiwa wengi na wao wakawa wengi, hakuna wa kuwabeba. Sasa cha kufanya ili tubalance mzani, sisi mashabiki wa Yanga leo tutakuwa wengi sana uwanjani kwa ajili ya kubeba mwali na hawa mabwana kwa ajili ya kuwachukua kuwarudisha manyumbani kwao.
Wao si wanasema mje mumkabe Mpanzu?
Mpanzu ni nani? Huyo kijana mdogo. Sasa Mpanzu atakuja kupita kwa nani? Baka alikuwa ana cheo kidogo mwaka jana, msimu uliopita. Amepandishwa cheo sasa hivi. Sawa, anaitwa Koplo Sergeant. Alikuwa ni Koplo, sasa hivi anaitwa Sergeant. Kocha kufanya hao wenzetu tunaonea huruma. Leo tutawaonyesha makosa yao yako sehemu gani, ili msimu ujao wajipange kwa ajili ya kuja kushindana na sisi. Lakini kwa sasa uwezo wao bado ni mdogo sana wa kupambana na sisi.
Sasa mimi ndugu zangu nawauliza, hivi ikitokea mkapata matokeo mabaya, hizi jezi mtazivaa? Ama kuna jezi nyingine humu, kuna t-shirt za kawaida.
Huyu anaitwa mtoto wa rais. Sawa? Mtoto wa rais, machozi mwisho uwanja wa Taifa.
Atalia nani?
Anayelia ni Simba. Blaza, nani analia tena?
Atalia Simba.
Analia Simba. Nani mwingine wa kulia?
Mpanzu bwana.
Hakuna. Mpanzu atacheza peke yake blaza. Atacheza peke yake. Na leo ndio tutaonyesha kwamba Mpanzu hana uwezo wa kushindana na Yanga. Yanga ni timu kubwa. Sawa? Wanashindana na timu ndogo ndogo. Mpanzu hawezi kupita popote pale. Tunasema hilo na wao tutawaonyesha leo. Yep.
Utabiri wetu sasa kwa siku ya leo, unaona nani anaenda kuwa mshindi na atashinda goli ngapi?
Dar es Salaam Young Africa anamtabiria magoli mawili. Goli la kwanza atafunga Pacome Zouzoua, goli la pili atafunga yule mtoto tuliyemtoa kule polini kumleta mjini hapa, Prince Mpumelelo mwana wa Mfalme Dube. Magoli haya mawili. Na Simba atapata nini?
Na la Simba akifunga nani? Hapati kitu.
Atapata nini?
Hapati kitu.
Amecheza juzi na mtoto Kagera Sugar, kashashuka daraja, amefunga goli la papatu papatu goli hili moja. Mimi yule mtoto Kagera Sugar nimemfunga magoli mangapi? Nimempiga magoli 5. Bado akiwa hajashuka nini? Hajashuka daraja. Sawa. Amecheza na mtoto juzi yule naye Ken Gold, wao wamekuja wenyewe kwa mafungu. Mechi walikuwa waishaiacha, wamewafunga magoli 5. Yule mimi nakuja nimepiga ngapi? 6. Wewe uone utofauti. Mpanzu, huyo Mpanzu anayemjidai kwamba wana Mpanzu? Amecheza mechi ngapi? Amecheza mechi ngapi? Ana magoli mangapi? Ana magoli 5. Ibrahim Bacca ana magoli mangapi? Ambaye ni beki sasa. Ana magoli mangapi? 5. Umeona? Ndio ujue kuna utofauti. Sisi tuna watu.
Mangapi?
Blaza, leo ni 5-0 kwa utabiri wangu.
Utabiri wako. Anafunga.
Wafungaji sasa nakutajia. Mzize siku ile aliwazuru sana. Leo tunataka tuainishe kwamba top scorer wa magoli anakuwa Mzize, ana goli 13. Leo anafunga goli 4 na goli la 5 linafungwa na Israel Patrick Mwenda.
Yule yule wa kwao.
Kabisa. Sio wa kwao tena sasa hivi, ni wa kwetu.
Bwana.
Sasa hivi yupo kwetu. Wewe mwandishi najua kabisa moyoni unaogopa, ila usemi.
Ogopa nini? Ogopa nini?
Unaogopa kabisa leo kwamba kuna kilio kikubwa kinawakuta Simba. Ni na magoli 5 anafungwa. Mzize 4, alafu kijana wetu anafunga goli 1, Israel Mwenda. Tunakamilisha hesabu, tunaondoka.
Sawa sawa ndugu zangu, naomba na nyie tumalizie utabiri wenu. Utabiri wako leo unaenda kwa nani?
Utabiri wangu siupeleki kokote, utabiri wangu siuhamishi kwa sababu haya mazingira kama tushazoea. Mimi nilikuwa napendelea sana kwa sababu goli 5 tushazizoea na zishatuchosha. Yaani leo tunapambana kwa niaba ya kuongeza goli moja kwenye 5 tuongeze moja ili tuvunje rekodi ya goli 5. Goli 5 zishanichosha kabisa na wala sitaki kuzisikia.
Nataka ushinde 6.
Nataka nishinde 6 ili nivunje zile taratibu za goli 5. Zishanichosha mpaka sasa hivi. Na ndio maana tukachukua ligi mbili za mwisho hizo hapa tumepiga 5-5 ili tuishie hapa hapa tuje tutafute mfumo wa goli 6.
Shukrani sana, tumalizie kwa Simba.
Bana, mi kuhusu hao wanayezungumza magoli 5, kiukweli magoli 5 hii game ya maamuzi. Wasiongelee ushabiki, waongelee mpira. Hakuna goli 5 ila wao wanakufa goli 2, alafu mfungaji bora leo ndo tunaenda kumtambulisha upya Jean Charles huwa anamalizia goli la mwisho. Goli lingine sijui anafunga nani, ila tunashinda 2-0. Mimi tunashinda 2-0.
Ila moja ile ujue anashinda nani.
Chaza huwa naye moja. Nyingine si hatujui anafunga nani, wanamuogopa. Wanamuogopa hata ukimtaja wewe wanaweza wakamjua, ila wanamuogopa. Na wenyewe wanajifichia kwamba Budo ndo mchezaji wanayemuogopa, ila wanashindwa kusema wanamuogopa nani.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante.